Chama ina jina mzuri, ni muungano wa nationaliste, ni kusema wa patriote, ni kusema muungano wa wazalendo. Muipigie mikono vile vile ya kufanya Kongo inatoka mpotopoto ili Kongo iende juu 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 sana. Tuipigie mikono vile vile. Nchi ilikuwa na watu wa kutoka Afrique du Sud kuya kuzitunzisha Kinshasa. Ile haiko tena, ni sisi tunaanza kule. Nchi ile hii ilikuwa na university ya Kinshasa, ye ilikuwa inaencadre Centre Afrique, Afrique Centrale yote. Hata university ya Lubumbashi ilikuwa vile. Batu walikuwa wanatoka Bujumbura, Butare, batu wanatoka mu nchi sawa kule Bangi, bote banenda Lubumbashi, banenda Kinshasa ku Lovanium. Ile haiko tena. Hii chama inataka mkongomani akule mara tatu kwa siku moja. Parce kila fasi tunapita inaleta njaa, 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 njaa. Na muliona wakati mmoja, wakati tulikuwa na ministère ya agriculture, si matrakta zilifika hapo. Ni kweli wala hapana? Si majembe mlikuwa mnazipata kila wakati. Si mtambala tulima kwa mpunga. Tuipigie mikono. Alors, ile vitu yenyewe mlikuwa mnaona ndio yenyewe tutaendelesha. Amen. Ndio yenyewe tutaendelesha. Mliona tu tunaanza projet ya Prodap. Samaki zilikuwa zishakauka mwa hii Tanganyika. Tulianzia Muliro, Moba, Kalemie hapa sibatu wanaweza pata tena kamkeke hapa. Nijua ile projet yenye tulifanyaka ya kufanya marozo fasi yote na mahippopotame zilirudia na samaki zilirudia na mugaka ilirudia. Tuipigie mikono. Parce que hatujitumikie sisi, tunatumikia raia. Nitaka kusema kama kuhusu uchaguzi leo, date ni le 4e. Leo ni le 4. Calendrier ya Kadima inasema kama le 18 ndio kampanye itaanza. Sasa 18 mwe 4 kunabakia siku ngapi? Kunabakia combien? Si ndio vile? Est-ce que zingali mingi zile? Donc mulozi mwenye atafika hapa abambie kama uchaguzi haitakuwa, mseme baba yenu alipita akabambie kama dans 14 jours kutaanza campagne électorale. Muko tayari wala hapana? Bangapi tuko tayari kuaffronter ile election? Haleluya. Haleluya. Sisi ni walinda amani. Kama amani iko tu, mtaona uchaguzi itakuwa. Sisi ni walinda amani na tunatembea na Mungu. Na Mungu njo alituma mnakuwa wengi kuya kusikia hii habari leo. Kunivo ya uchaguzi kutakuwa pour Fizi. Uchaguzi niveau tatu saa ku 2018. Uchaguzi ya president, uchaguzi ya ba candidat au niveau national, na ndio maana sikupresente hapa juu nitabapresente une fois pour toutes na ba candidat au niveau provincial. Tunaelewana? Ya kwanza itakuwa ya president, ya pili itakuwa ya ba député national na ya tatu itakuwa ya ba député provinciaux. Tuipigie mikono. Tariki 17 mwezi Februari, chama cha ANC ilijiréunir Kinshasa Gombe, tukaamua kama kila mwenye anatupenda avote Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo sawa kandida wetu ku president. Nyinyi watu ya Fizi, mu 14 jours hapa kutayala madrapo zenye hamuyaona, za vert, za rouge, za blanc, za zile za hata yangu nayo ni ya blanc, bleu blanc. Alors sisi tunataka na majorité sao sisi Na opposition bafanye campagne, mais mwache vitusi, mwache kutukanana juu mbele ya campagne iko na nyuma ya campagne iko, na muhurumie mwe batukana. Mwai mikono njo mulipitika hii vote ya constitution mko nayo. Mwai mikono njo mulipitika vote ya kwanza démocratique ya Président Kabila. Mwai mikono njo mulipitika vote ya alternance ya entre Président Kabila na Tshisekedi. Mwai mikono hapo. Donc najua kama kuna maisha mbele ya uchaguzi na maisha nyuma ya uchaguzi. Mbele mu 2018 tulikuwa na 15,388 candidats députés nationaux, lakini 500 tu ndio ilipita. Ile 14,880 inapaswa kuwa inanitukanaka, lakini singepitisha 501. Ba président walikuwa ba candidat 21, ukapita boya seke 20 inanitukanaka. Ba provinciaux balikuwa 19,640 sur 700 ya kupitisha tu, 5 18,900 ilishindwa. Muvote vitendo, musivote madiscours, musivote unjo wa Mtambala, unjo wa Nganja, unjo wa Lulenge, unjo wa Tanganyika. Muvote mwenye munaona anabatumikia vizuri. Tunaelewa vizuri? Muvote mwenye atawatumikia vizuri, na mwenye atawatumikia vizuri amewapatia chaki, ye hana franka. Okay? Ni kusema siku yenye anakuwa ministre atabajengea masomo. Sasa vile nilijenga ile ESP hapo. Tunaelewa mzuri? Parce que chaki ndio mwanzo wa maarifa. Atawapatia matracteur, sasa vile niliwapatia kazi hapo. Me apite kwanza. Hamtaanza kutuambia mbo barabara inakufa, bo mtuletee mashini, tutaitosha wapi? Na nikiwadanganya sasa mimi narudia mtasema na wewe mzee unaanza sema bongo. Alors que sema ke bongo. Mimi nitaambia président de la République. Juu niko na telefoni nitamuita. Nitasema Baraka Fizi balisema batakuvote. Juu ulifanya gratuité. Balisema batakuvote. Juu ulisema banamuke bazale bila kulipa. Juu ya kazi yenyewe uko nafanya kwa aéroport Kavumu, juu ya kazi ya wazalendo na kadhalika na amani. Donc lakini kuna mwiba mboyo ya barabara. Sintamwambia hayo. Est-ce que iko compliqué ile? Alors na mimi sao tu mtoto yako naanza ka kitu kenye nilianzaka kule Kasika au kule Kaziba kamoto. Me nayo mimi naanza pale Mboko. Mboko ni kidogo tu Mtanganyika, kama ile mboto yetu ya Force Bendera inafika hapo. Au tunakamata ingine micro barrage hapo inafika hapo. Juu à un certain moment haifai tuendelee toujours na zile bi grand projet. Wakati mmoja inafaa tufanye projet kidogo na mna répondre ku besoin ya watu. Kama moto iko kuna kukata nywele za mtu. Kama moto iko frigo inatumika. Kama moto iko cafetière inatumika. Na hata kukata miti makala watu waendelee kuwa. Nadhani mnaelewana. Tuipigie mikono. Nawaza nimemaliza yangu. Mnaitika ba bwana? Mnaitika ba bwana? Mnanipenda? Wangapi wananipenda? Asante. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Sasa mimi ndio président national wa balaiki protestant yote Mkongo. Milapro. Nawarudisha mu Biblia. Yesu akaambia Petro, unanipenda? Ndiyo.
Unanipenda wajua Bwana, unanipenda wajua Bwana. Basi Yesu akamwambia, kama unanipenda lisha kondoo zangu. Shimama ba député yangu. Donc kama mnanipenda mupende hao watu wangu wote. Mnafurahia? Msinipende bila kuwapenda. Muwapepee na kuwapa heshima yao. Muwapende na kuwapa heshima yao, tena muwapepee. Si tunamalizia pale. Ile ni muungano ya population na ANC. Tutie mikono mbele na nyuma ya ile nitamwomba pasteur représentant légal avec moi atombe. Mutie mikono mbele. Nitawaambia vitu mu français na mu Kiswahili yenyewe mtasema. Mtasema hivi mu français: l'avenir du Congo est entre nos mains. L'avenir du Sud Kivu est entre vos mains. L'avenir d'Uvira est entre nos mains. L'avenir de Fizi est entre nos mains. Avenir ya Fizi iko mikononi mwetu. Bandugu yangu, bamama yangu, voix ya President Tshisekedi ni mikono yetu. Jinsi mnataka na njoo vitakuwa. Voix ya huyu Abeke Mwali, ya huyu mama, ya huyu mama, huyu baba, huyu kijana prince iko mikono yenu. Ya huyu mama pastor iko mikono yenu. Ya huyu baba Biaombe iko mikono yenu. Ya huyu mama Sango iko mikono yenu. Ya wale bote ba prince wenye biko kule iko mikono yenu. Na njoo yenyewe nilikuwa balomba. Napiga magoti yangu mnipatie zile mavua. Njoo nilikuwa balomba. Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio na ikue. Ndio na ikue. Nabo nawaambia yenyewe na mnaheshimu hapa watu. Jamaa yangu mimi nishakuwa député deux fois. Tulikuwa mwa CRPT na Ramazani mwenye Malungu na Nzuluni. Mtoto yangu wa kwanza iko député, ana siège na ba Amatobe na ba Naemi, bote biko mule mu parlement. Na ndio maana mimi nilisema sitakuwa candidat. Mimi ni pousse aba ba chef parce que mimi nishaona vyote. Haiko kila siku mtu tu akuwe wa kwanza wa kwanza. Inafaa watu waanze sikia haya. Tunaelewana? Inafaa watu waanze sikia haya. Tena mi peke, mi peke, mi peke. Ota tunapuse aba bakadogo banaenda, aba bafie banaenda. Aba ba huyu ni garçon juu hayafanya politique. Mimi ndio namubeba ndani. Mumupigie mikono. Alors huyu mimi niko chef wake ku parc. Tunaelewana? Niko gouverneur wake. Mumupigie mikono. Alors donc mimi na pousse huyu wakati mmoja hii mshimbaki hapa. Katindima tu, Katindima atukwake na bengine. Niko mu renouvellement ya classe politique. Tunaelewana? Hii chama iko mu renouvellement ya classe politique. Nina faire prévaloir nouvelle figure na nouvelle prévaloir banamuke na babiana. Tunaelewana? Na kama hawaifanyi, mukamate numéro yangu, mukuwe bashitaki kwangu kama mlibavote na hawapitake tena huko. 081 04, nipatie hayo 081 24 00 333. Siku hawapiti hapa munaniita.
081 24 00 333. Sinafika fasi yote. Bengine wanafichika numéro yabo, tutaifichikia nini? Tunaelewana?
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.